Yes babe. Ulikuwa unasema aje? Ah, morning tu manzee. Mimi nimetulia tu kejani sasa nimemedi manzee kwa keja yangu, unaona? Just to relaxing manzee nikiongoja sato vile naenda. Juu sina muda ya kwenda kanisa lakini nimerelax tu walai, nimetulia tu. Just relaxing. Ulikuwa unasema aje? Ati uko na ball? Uko BG? Ati uko sure? Uko sure kitu unasema babe? Ati uko pregnant? Ati pregnant? Ati uko na ball? Hiyo ball ni ya nani? Ati yangu mimi nikakupea ball. Hata sijakaa na almost kama 2 months. Ati nimekupea ball? Aje? Ati nimekupea ball aje? Wewe tafuta huyo boy mwenye mkaa mkibed naye, huyo maybe ndiye amekupea ball. Saa si mimi. Mimi siwezi ni ati nimekupea ball mimi, ball yangu. Sasa ulikuwa unasema ati mamaka anakuleta juu na babako. Ati wanataka uambie baba mtoto ni nani, si ndio? Mimi usiwaambie ni mimi. Ujue mimi sijakaa naye sana sana babe. Acha kunipima. Hata sifai kukuita saa hii babe. Ati umeniambia ati uko na ball yangu. Wewe tafuta yule boy umekuwa mkibed naye, umwambie hiyo ndio mimba ni yako. Lakini mimi zi. Ati unataka kuabort mimba? Ati nitakupeleka kwa jela, nitakupeleka polisi hiyo kesi ukiabort mimba. Ati ujiue. Ati unataka kujiua, kujimaliza maisha yako. Ati juu ya ball. Acha nikwambie ukweli, acha nikupee tu ka good advice. Sasa mimi rafiki yako. Fanya aje? Fanya aje? Kitu unafaa kufanya ni kitu moja. Mimi nakwambia ukweli, usijiue, usijiue, usijiue. Fanya aje? Wewe zaa mtoto. Alafu ukizaa mtoto, baba mtoto atapatikana, unaona? Lakini si kujiua. Ukijiua kesi itakuwa noma kupeleka hata kwa jela saa hii. Unaona? Nataka nikwambie ukweli. Ambia tu mama yako na babako wa relax, unaona? Mtoto akipatikana babaka atapatikana, unaona? Badala ya kujiua. Mimi nakwambia tu ukweli. Lakini baba mtoto pia yeye atapatikana tu. Mimi nakwambia tu ukweli. Alafu unacheki ni nini? Wewe zaa mtoto. Hatakosa baba. Lazima atafuta babake. Mimi ndio kitu nafaa kukwambia. Lakini usikuwe una cheat sana maboy, unaona? Maybe you are cheating ndio maana ukapata hiyo pregnant, unaona? Kupata hiyo ball. Alafu mimi niko nakwambia ukweli. Sasa acha nikwambie ukweli, mimi sasa hivi ni best yangu. Usiwahi watu ati yo niwahi kuwa be wako, unaona? Juu saa hiyo ball yenye uko nayo si yangu. Sasa watu wakijuaje nilikuwa nayo watajua hiyo ball mimi ndo nilikupea. Unaona? Usiwahi ambia watu ati mimi nilikupeanga ball. Sitaki hiyo kusikia hiyo story mahali tena zingine. Kusikia hiyo story mahali pia mimi nitakuua. I will kill you. Yeah. Alafu nacheki ni nini? Mimi nilikuwa nawaambiaje manze? Juzi nimewaambia ukweli. Hii timu ya Manchester manze, shida hii kuanga ni coach ama Rashford ama Sancho. Mimi nawaambia ukweli, Man U ilikuanga na shida mingi. Tulianzianga shida kwanza ni squad mzima full team manze ndio ilikuanga na shida. Mimi sasa nawaambia ukweli, shida ilikuwa ni Rashford ama Sancho. Sasa shida ni ya the whole team, kila mtu mwenye ako kwa timu ya Manchester sasa hii. Mimi nawaambia ukweli, nataka timu ya Man U sasa hii. Tunafaa niwaambie ukweli, iuze wale maplayers wote wenye iko nao, alafu tuanze kununua maplayers wengine mpya, alafu ndo tuanze kuform ile kikosi manzee. At least tukiform ile kikosi ndo Manchester itarudi kuwa tu noma manzee kabisa, fine manzee. Mimi naomba tu ukweli, unaona. Lakini kwa saa hii Man U bado tuko chini, lakini najua tu next season tutarudi kwa ile form manzee, unaona. Mimi naomba tu ukweli, tutarudi kwa ile form, unacheki. Alafu na nyinyi mademu je, nilikuwa nawaambiaje? Ukitaka kujua boy yako na doa ako na ganji manze. Saa zingine angalia dressing mode manze. Dressing code yenyewe huonyesha kama boy yako na ganji. Sio na boy amedunga kiodi, amepiga mafinish hapo kadhani yako na do. Ule boy ana kakitu, unacheki. Unapatanga hapo geta na kubongesha tu fine lakini ana kakitu. Lakini ukipata mwanaume mwenye amepiga visho tu yake mzuri tu suti, amenyonga manze. Substitute ama safari buti hapo manze, noma fine manze, eh. Nakwambia huyo man maybe ako na do. Huyo mnaweza fanya naye hata kawe do manze. Huyo yani ako na kitu manze. Kado ako naye anaweza akakupea, lakini hao wengine ndio maana mademu mimi nawaambia ukweli, unaona, ukipata mwanaume maybe kama mimi ako na nywele hivi hivi na kuanga saga saga, lakini mimi niko na do, lakini kuna wengine wanakuanga na nywele zenye zinakuanga tu faga faga, jua tu ako na do. Mtu mwenye ako na do mzuri tu manze, amenyonga tai yake vizuri, amenyoa neat manze, nywele yake ametangaza smart manze, supu, jua manze, mimi nawaambia tu ukweli, hapo ndio pesa iko manze, mademu. Saa zingine huwa anakuanga na wachanua manze, hizi vitu chukua mtu mcheki tu pole pole, msiende na mbio mbio, peleka tu pole pole, unacheki, ndio mnapata tu kila kitu itakuwa tu bie manze. Unaona, mimi naambia tu kweli manze, hii channel just put our entertaining manze. Mafans manze, pigo nawapenda sana manze, pigo up hapo manze, comment manze, share feed manze, tukisonga manze. Hii channel taka ikiwa entertain manze vibaya sana.
From your boy manze, Mc Rapho manze, the top guy manze, nazidi bado kusonga manze, nazidi bado kuisukuma, au sio manze? Nawatakia manze sabato njema manze. Guys manze, nawapenda sana. Big up manze,